Wewe unamjua Sven Vandenbroeck? Kwa nini yule mtu kama kuna issue za tolerance, tolerance moja hana ni discipline. Yani he does not give a damn care. Umesikia wewe usipokuwa na discipline. Na mimi sijawahi kukutana na Morrison. Ujue sijawahi, yani nimemuona kwenye TV na nini, lakini hivi ana kwa ana hatujakutana hata siku moja. La pili. La tatu, nimeongea naye kwenye simu, nimemwambia kwamba this club drives on discipline. Kwa nini yeye anaongea Kiingereza? Kwa nimemwambia kwamba nenda kwenye Instagram yako, andika kwamba bana wewe waambie the Simba fans kwamba bana mimi nitakuwa na discipline. Umeelewa? Na mimi kaniahidi mwenyewe kwamba atakuwa na discipline. Kwa hiyo ni la kwanza. La pili, unajua hii corona imetuvuruga sana kweli. Kwa nini kwanza tulikuwa tunataka tulete timu kubwa ije icheze na Simba, lakini baadaye ligi imedelay, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ligi imemalizika na tumeshinda na tumepata ubingwa halali. Kwa nini? Unajua hizi za meza meza hatupendi sisi, unajua. Lakini la tatu, swali lako la Simba Day, unajua imekuja kwa haraka sana hii. Preparation yetu yani imefanyika kwa haraka sana. Na mwaka huu umeona kwamba tumebadilisha mfumo kidogo wa uwanja wa Uhuru na kadhalika. Lakini our short term plan is kwamba tutataka tufanye Simba Day kwenye vituo vitatu. Dar es Salaam, tutaanza na Mwanza na tutaanza na Arusha. Lakini pia baada ya hiyo kutakuwa na surprise kubwa ambayo tutakuja kuongea siku nyingine.